Ziwafikie. Okay.
Ni baada ya msoto wa siku nyingi.
Sasa mwenyewe yupo wapi?
Ah, baada ya msoto?
Wa siku nyingi, shivu limetema leo nina pesa zingi.
Okay. Ah, hatari kabisa.
Yaani nilikuwa nashangaa, yaani Geah mwenyewe muhusika yupo, au sio bwana?
Eh. Nataka nimuimbie kidogo.
Ni kitendo tu cha kumwambia bwana Coyo, hii nyimbo yako unaweza ukaanguka kwa sababu wewe una uhakika wa maneno. Maana umeweza kumumunya.
Siyajui. Sasa kwani kuna ubaya gani Sasa mtu ukiimba wimbo si unajua kama wimbo hujui kuimba
Kuna ubaya kwa sababu muhusika mwenyewe yupo. Kwa nini utumie nguvu kubwa wakati mwenyewe yupo?
unauimbia imbia huko huko kwa chini chini, lakini
Hii ndio nafasi yake, mwambie bwana Coyo, hiyo nyimbo yako vipi?
haya tupe basi akapela maana nani hataki Jose niimbe mimi leo.
Kama kujuana isiwe tabu, fegi unagongea, pambo unagongea, leo naniomba pombe klabu. Kuwa na adabu, biti ya singeli wezi dabu. Wedada unayedanganywa na mashosti, picha za utupu ndo na posti, itakukosti. Kiki na hizo chura za kuboost na umbea mbea, kushinda saluni itakukosti. Kinachokupa stress kinatoka wapi? Kipato cha buku na honga laki, kujibebesha mzigo kichwa cha samaki, uendeshe familia na pesa za kubeti. Mungu kakupa roho safi, umejipandikiza roho mbaya.
Halo.
Unaendesha familia kwa pesa za kubeti.
Wote wana nani wanabeti, habari ndio hiyo. Basi sawa, karibu sana kwenye Leo Tena. Nafikiri leo ndo mara ya kwanza
Yeah, ni mara ya kwanza kufanya interview hapa katika kipindi hiki.
kufanya interview hapa. Okay, basi karibu, hii ndo Leo Tena. Huyu ndo baba Shibae, mimi mama Shibae, huyu anaitwa Jose Mara. Da hulo hamjamkuta tu anaumwa kidogo, yuko vizuri, lakini tuko pamoja.
Sasa
Hebu niambie kwenye jukwaa la Fiesta pale ulipokuwa ukipanda, ni mara yako ngapi kwanza?
kwa mwaka ni mara ya kwanza nakumbuka niliwahi kupata nafasi, sikuwa rasmi, ilikuwa mwaka jana, ila ilikuwa sio rasmi, ila nilipata nafasi kwa Mwanza kwa sababu ni nyumbani.
Mwaka jana ulipanda pia? Unatokea Mwanza eh.
Ila kwa mwaka huu nashukuru nimepata nafasi nikiwa kama msanii rasmi pia.
Ndio.
Kwa hiyo nimetembea, nimeanza na Musoma, nikapiga Kahama, nikapiga Mwanza na Dar es Salaam pia nimepiga.
Umetembea mikoa mingapi? Okay.
Yeah.
Dar es Salaam umeionaje?
Kama kawaida shangwe lake ilikuwa ni amsha ise.
Kweli?
Si la kitoto.
Wamekuelewa eh?
Yeah, sana sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri kwa kazi zangu zote ambazo nimekuwa chini ya uongozi wa Tetemesha.
Mm.
Nashukuru wamesimamia kazi zangu, zimeweza kutambulika na zimeweza kusogea katika ukubwa ambao tulikuwa tunautegemea. Kwa hiyo nimepata bahati ya kupata shangwe kubwa sana ambalo sikutegemea, kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza, lakini nimefanya kitu kikubwa sana ambacho kimeweka historia pia.
Mhm.
Yeah.
Ulipata nafasi ya kuperform nyimbo ngapi?
Nilipata nafasi ya kuperform nyimbo zangu ambazo ni official, naweza kusema nyimbo zangu zote tatu ambazo nimezitoa mwaka huu, nyimbo zangu zote nne ambazo nimetoa mwaka jana njoo baadaye perform Itakucost na niliperform Ziwafikie ngoma zangu.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
Zote ulicheza nazo.
Ndio.
Na leo hapo umekuja kututambulishia wimbo wako mpya ambao unaenda kwa jina la Nyakanyaka.
Nyaka nyaka.
Nyakanyaka hii, nyakanyaka ile, nyakanyaka ya mtu kalewa nyakanyaka au nyakanyaka hii aje?
Ile ya hoi, yani sijielewi, nyaka nyaka hoi tabani.
Yaani nyakanyaka. Kwenye nini hiyo sasa?
Hii kidogo idea ya huu wimbo ni wimbo wangu ambao nimeandika, ni wimbo wa mapenzi. Kiufupi ni wimbo wa mapenzi ambao kidogo nimejaribu kutoka kule kwenye muziki wangu ambao umezoeleka sana.
Mm.
Kwa hiyo nimejaribu kutengeneza kitu ili kuwafanya mashabiki wangu pia waniamini katika upande huu wa pili.
Mm.
Kwa hiyo nimetengeneza kitu kimoja ni kizuri ambacho mtu yote akisikiliza lazima akubali na atoe saluti.
Mhm. Umeenda kwenye staili gani? Zile zile za kuchana au hapo umeimba?
Hapa ni kuchana kidogo, ni kutafuta testi tofauti tofauti, kikubwa mtu apate burudani ambayo unajua siku zote sanaa kuelimisha, utasisimuka, utaburudika. Kwa hiyo kikubwa nimelenga vitu vyote. Kwa hiyo nimechana, nimeimba kidogo. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza mziki mzuri, na kilichopatikana humu ni mziki mzuri.
Mm.
Yeah.
Sasa leo tuende kwenye
Pale unaponyonga kidogo, mimi nyaka nyaka kidogo, venye ukiongeza mikogo, mimi nyaka nyaka mikogo.
ngoja basi baada ya matangazo hata muda mchache.
Acha nikusifie cause mimi nishapendaga, venye ulivyo msup ndo shandimaga, mitoko bila mkoko ila navimbaga, ghetto kila ligi kila mechi tushashindaga, we kwangu hiti bila kiki yani, vivi mani, skendo sio za gigi mani, vipi kwani kuna tatizo kwani kusifia venye mtanka una pipi ndani?
Sasa ngoja niko nataka aende huko.
Sio ni hatari kula gari daga, weki epe ya lunch na usiku baga. Sio ni hatari kwa mwanza kushida, ila sipati picha baby siku kilimwaga. Wanasema ameniroga, nishashusha mikoba mtingo kama viroba kichwani. Nishalipia oda, alosema niloweka kwenye chupa kama soda ni nani?
Wimbo wako
Na kutogilwe kinoma, kinoma a kinoma. Na kutogilwe kinoma. Hata mafiki solo kona tutacheza kila ngoma. You my sweet Tukulinganishe na nani? Nimezama kwako na wakututenganisha ni nani? Pale unaponyonga kidogo, mimi nyakanyaka kidogo, venye ukiongeza mikogo, mimi nyakanyaka mikogo.
Umemwona na huyo? Huyo hana Coyo Nyakanyaka bado ndio baba Shibaye, umesikia maneno haya?
Tam, nilikuwa najaribu kumwangalia promoter wa Zanzibar kama ana show na msanii huyu.
Manake kaja speed akawi yule.
Unamhitaji msanii huyu Zanzibar? Hatuna show Kendwa.
Pale twaje?
Wewe achelewi.
Kendwa.
Kendwa, hamna show.
Mambo ya formuni ya.
Shamaliza.
Mambo ya Fulmuni. Sema bwana.
Shamaliza.
Mwakani kitu kipya kutoka kwa Coyo, Nyaka Nyaka.
Ya mwakani tutakaa naye.
Basi sawa.
Baadaye sio kaanza kunisumbua, oh sina namba simu ule mkaka haya.
Hamna ila hii tupo naye hapa.
Shauri yako.
Akawi. Basi sawa Coyo, karibu sana.
Asante, shukrani sana.
Okay.